Taarifa mpya ni taarifa ya Afande Fatma Kigongo ambaye ameshtakiwa kwa kuwezesha ubakaji wa binti wa Yombo. Bila shaka unakumbuka kesi ambayo imeendelea ikiwakabili vijana ambao wamehusika kumfanyia ukatili binti mdogo, vijana zaidi ya watano. Sasa kuna yule afande ambaye alikuwa akizungumzwa sana kwamba naye achukuliwe hatua. Huyo afande ni yupi, ni nani? Sasa taarifa mpya ni kwamba kesi ya jinai iliyofunguliwa na wakili Paul Kisabo dhidi ya afisa wa polisi ACP Fatma Kigongo aliyetajwa kama afande inasubiri wito wa kupangiwa tarehe ya kusikilizwa, ambapo tayari imepangwa mbele ya hakimu Francis Kishenyi. Afisa huyo ameshtakiwa kwa kuwezesha genge la watu watano waliomfanyia ukatili wa kingono ikiwemo ubakaji wa kikundi, gang rape na ulawiti msichana ambaye jina lake limehifadhiwa hivyo anatajwa kama binti wa Yombo. Kwa hiyo hii ndio taarifa mpya ambayo watu wengi walikuwa wakihoji sana, huyu afande ni nani? Na walikuwa wanataka kwamba na yeye afikishwe mahakamani kama ambavyo wameshikwa au vijana, na wengi wakawa wanasema kwamba vijana wenyewe walikiri katika ile video kwamba wametumwa na afande. Sasa nimeona hii habari imechukuliwa positive sana na watu wengi. Nataka nikusomee baadhi ya comment mara baada ya kufunguliwa jarada la kesi la huyo afande ambaye ni Kigongo, Fatma Kigongo. Huyu anasema mbona ni mbibi jamani, sasa huyu wivu anautoa wapi? Anasema kafanana na mteja wangu wa Figirisi. Anasema wadada ombeni mume ajulikane, usikute ndio sponsor wako. Anasema tunamtaka na mume wake sasa, baada ya kelele nyingi kumbe walikuwa wanajua. Anasema kwa nini wanawatetea hawa watu jamani? Anasema kwa hiyo afande tayari yupo store au yupo raiani? Anasema du, shamra shamra zimeanza. Anasema sasa tunaomba sheria ichukue mkondo wake au kumiwe ili wengine wajifunze. Anasema hapa sasa mioyo imesuhuzika, alafu kumbe ni mama mtu mzima, hana hata wajukuu huyu, bado anakuwa na miemko umri huo, bado anapambana na michepuko wa mume wake, ni aibu kwa kweli. Anasema hiki ndicho kilikuwa kinacho kilio cha wananchi wengi. Anasema Yanga haya. Anasema huyu ndio tulitaka aonekane, walikuwa wanatamani apatikane. Anasema at least Tanzania tumeendelea, but kwa muda tu, baada ya miezi 2 hakuna atakayetaka kujua wamefikia wapi. Anasema huyu sura yenyewe tu kama uji. Anasema mama kapatikana, du, haya leteni na mume wake tumjue jamani. Anasema mimi mwenyewe nimeshangaa, zee zima lina lialia wivu. Anasema asante sana kwa kusikia kilio cha Watanzania, tunatarajia mwisho mzuri wa kesi hii. Anasema hii taarifa tulikuwa tunaisubiri kwa hamu. Anasema hii itawafunza kudili na waume zao wanaotafuna. Anasema basi kwisha. Anasema hao gang rape wana balaa. Yaani mtu anaomba okay. Anasema kwani kazi inaweza au wivu tu. Anasema tunataka mume naye tumjue. Anasema mama mtu mzima huyu jamani. Anasema kumbe ni shangazi. Anasema alafu huyu mama alishawahi kuwa shahidi kwenye kesi inayohusu Jamii Forum. Anasema hii ndiyo kesi sasa. Anasema dubu kaingia kwenye 18. Anasema wale tunahitaji Tanzania yenye haki na kila mtu. Anasema nikikumbuka yule afande aliyesema hata walinzi wa migambo ni maafande, naishiwa nguvu. Anasema Mungu naomba niepushe na hizi aibu ndogo ndogo, taifa zima lijue na gombania Bwana. Anasema kama wananchi tumefanya kazi yetu, kila mmoja kwa kadri anavyoweza, kazi kwa mahakama wasituangushe. Huyu hapa anasema Mungu ni mwema, sote haki imetendeka, twende mbele au nyuma. Anasema na yeye aliwe anasema mama akwende jela, mume amoe binti wa Yombo, maisha yaendelee. Haya. Anasema na yeye aende kunyea debe. Anasema pameanza kuchangamka. Anasema sadakta. Anasema that's good. Anasema hapo sawa, hatimaye alhamdulillah. Anasema hapa tunaona mwanga wa haki inapatikana. Anasema huyu naye wa yani limama lizima ndio linamwadhibu mtoto kikatili hivyo, si lingeenda tu kumchapa viboko na akaachana na mambo kama Mijitu mizima mijinga hivi. Anasema kweli mume anauma. Anasema kumbe ndio huyu, kisha ni mtu mzima kabisa. Anasema tunasubiri kuona afande anakamatwa. Anasema tunashukuru afande wa Dodoma kwa kuamsha yalikuwa yamelala. Anasema kumeanza kuchangamka. Anasema Mwabukusi dan. Anasema bado mumewe. Hii kesi ndiyo kwanza inaanza. Anasema kivumbi sasa. Anasema usisimamishwe kazi kwa kupisha uchunguzi. Anasema Mungu ifundishe kunyamaza. Anasema yani lishangazi limeiva na mkorogo kabisa, tena ule watandika sokoni. Anasema mtu mzima wa hovyo huyu jamani, kweli dunia imeisha. Anasema mkeka umechanika. Anasema kuna changamka sasa. Anasema Fatma aka Auntie Feti. Anasema si alikataa huyu akasema atawashtaki wanaomsema huyu sura kama yangu tushazeeka. Aya, anasema final TLS is live Mwabukusi. Anasema hapo safi. Anasema yani libibi jitu zima na lina wajukuu na watoto na wako, alafu lina mambo ya hovyo kabisa. Anasema huyu ndio tulikuwa tunamtaka. Sasa mbona hawa wabakaji wenyewe hawajakutwa na hatia ya kosa hilo? Utufunguliaje kesi kabla ya hata kosa lenyewe halijatolewa hukumu? Anasema hivi ndivyo upokee oda kutoka kwa mkuu, kisha unaenda polini. Anasema hapa sasa afadhali kifuatacho, tunataka haki ya binti, sasa adhabu juu ya huyo askari na vibaraka wake. Anasema Jamii Forum kazi nzuri. Anasema pamoja mpaka kieleweke. Anasema mama mwenyewe age go, alafu basi ngoja ni nyamaze nisije na mimi nikaomba. Anasema leteni na mme wake tumjue. Anasema Insta ilipoa sana. Anasema hapa mambo yanaanza kunoga, Mungu aingilie kati, binti apate haki yake, iwe fundisho kwa watu makatili. Mwite binti muonye kama mtoto wako, sema naye asikii, tafuta wazee wake, ongea nao, kisha sio kufanya ukatili. Anasema safi sana, tumeoneshwa na huyu mume, tunaogopa kunyimwa maji. Huyu hapa anasema walisema hawa ni wavuta bangi tu. Anasema bado mme wake huu mnyororo uvute wengi. Anasema hii ni hatua nzuri kwa kweli, tunasubiri hiyo mihimili inayomiliki itamvua kinga yake, abaki kama raia wa kawaida ili afikishwe kwenye chombo kinachotafsiri sheria au la. Anasema kesi hii ina mashtaka nayo sana. Nimesikia wanasema huyu afande hana mume, sijaona kama jamhuri imemuunganisha kwenye kesi huyu afande. Kama jamhuri haipo tayari kutafuta ushahidi wa kumshtaki, sioni namna wakili wa kujitegemea anaweza kubadili upepo. Sijui, lakini labda inawezekana. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi na watu wengi wakionyesha kufurahia baada ya hii taarifa mpya ya afande Fatma Kigongo kushtakiwa kwa kuwezesha ubakaji wa binti wa Yombo. Wasio comment kwa upande wako tuachie hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.